Kumbuka, kuku ni wako, manati ya nini? Wanaume wengi wamekuwa na kasumba tu ya kutowaridhisha wanawake wao wakiwa kitandani. Kwa hiyo tumeona kwamba leo tuje na namna 7 ya kumfurahisha mwanamke yeyote uliye naye wewe mkiwa kitandani. Inawezekana umempata mwanamke, umempata msichana na unatamani ukitoka pale utengeneze heshima. Heshima ya ndoa, heshima ya mapenzi, heshima kwa mwanamke ambayo utaipata wewe mwanaume ni kwamba ni kufanya kazi kwa weredi na kumridhisha, asibaki na pressure. Wanaume wengi wameshindwa sana kuwaridhisha wanawake wao, na kitu hicho ambacho kinamfanya ni mtu wa ajabu sana. Unashangaa anatembea na mke wako, mpenzi wako, na wewe una fedha, uko vizuri, unajithamini, unavaa vizuri, lakini kumbe kitandani you are nothing. Hicho kitu kimewapelekea wanawake wengi kuchepuka na kuwaacha waume zao. So leo nakupa mbinu 7 za kumfurahisha mke wako mnapokuwa kitandani, na kamwe kila akitembea anaiona sura yako, akitembea anakuwa anakuwaza wewe, oh my dear, sasa hivi yuko wapi? Ataanza kufanya hivyo. Kitu cha kwanza kabisa ni fanya taratibu, tena kirahisi, bila pupa wala papara yoyote. Kumbuka, kuwa slow, kuwa easy, kuwa gentle. Unapompeleka mwanamke kitandani kufanya jambo, usiharakie, usiwe na pressure, oh, mara kwa sababu mwili umeshachemka unamuaisha. Kumbuka yeye hajajiandaa, yeye hajawa tayari, yeye hayupo kwenye mudi. Ukimfanyia hivyo utamuumiza, utamharibia mudi, utamkela na kamwe atakudharau na kuona, oh, mume gani huyu suruali, kwa nini? Sasa acha hicho kitu, utafanya mambo mazuri. Lakini jambo la pili la kuzingatia ni muulize nini anapendelea. Ask her what she needs when you are with her. Unapokuwa chumbani, kitandani, muulize unapendelea nini, tufanye utundu utundu gani. Kumbuka na yeye ana mtazamo, usichukulie wewe ulicho nacho kichwani kwamba ndio sahihi. Muulize. Ukimuuliza inawezekana akushauri kitu ambacho kitakuwa ni bora, na ukikifanya hicho ina maana kitamfurahisha kwa sababu amekitoa yeye. Lakini jambo la tatu la kuzingatia ni kuwa makini na utani wako. Wanawake wengine ukiwa naye, ukileta baadhi ya utani fulani ambao ukamamsha hisia fulani mbaya kwenye maisha yake, hakika hiyo itakuwa mbaya sana. Inawezekana sawa, uko naye, una date naye, upo unafanya naye tendo, lakini ukamtania utani fulani, oh, nakuona labda viungo vyake ukavitania kwa njia ambayo sio nzuri, hiyo itamuondoa kwenye mudi, itamkela, itamchefua, na hiyo huenda ikutengenezee mazingira ya kutomridhisha wala kumfurahisha kwenye tendo lile la ndoa. Lakini jambo la nne, jambo hili lizingatie kwa makini. Lazima usimbusu kila wakati, au tunasema kwamba ni French kiss. French kiss ni kiss ya kila wakati. Mwa, mwa, mwa. Hiyo ni mbaya sana. Tumia vitu vingine, kuna massage, kuna kushika, kuna touch, kuna nini, kuna hug, kuna nini. Usio kila muda busu busu ukahisi kwamba sawa, busu ni nzuri, sijaikataa, lakini ifanye sio kila muda. Ifanye kwa muda maalum, kwa sehemu maalum na kwa wakati maalum ambayo italeta matokeo yale makubwa unayoyahitaji kwenye maisha yako wewe na mke wako mkiwa kitandani. Lakini jambo la tano la kuzingatia ni mwandae kwanza taratibu. Kumbuka, unapotaka kumla kuku, huwezi ukamweka kwenye sahani na manyoya yake. Unataka kula mchicha, huwezi ukashindwa kuosha. Unataka kupika ndizi, lazima umenye kwanza ndo uandae, weke kwenye sufuria, pika. Sasa na mwanamke vivyo hivyo, mnapokuwa chumbani anahitaji maandalizi. Usipoweza kumwandaa mke wako, kuna wahuni wahuni huko nje wataanza kufanya hiyo kazi. Unapomwandaa, unamtengenezea mazingira ya kupokea, kukubali, kuamsha hisia na kuthamini kile kitu au kitendo kinachoenda kutokea. Lakini usipomwandaa, ina maana ni kama unamkurupusha, ni kama vile ulikuwa umekaa hujajiandaa, mtu atokee tu akustue. Utakavyokurupuka, mwili, moyo utaenda mbio na hautokuwa na amani, kwa sababu kuna kitu kisicho cha kawaida kimekufanyia kitu kisicho cha kawaida. Lakini jambo la sita, mlaze sawia. Kumbuka, Usimlaze vibaya mke wako mnapokuwa kitandani. Kuna style fulani unatakiwa uziapply, kuna namna fulani lazima uziapply. Kumbuka, usihisi kwamba tunaongea hivi ni kama vitu vya ajabu. Kumbuka makahaba wanachokifanya huko nje, na wewe kama ni mwanamke kitumie humo humo, kama wewe ni mwanaume kitumie humo humo ndani ya mahusiano. Kumbuka, usipofanya hivyo atakutana na kahaba, atakutana na mwanaume wale watongoza tongoza waume za watu, watamshawishi, watamfanyia utundu utundu ambao atakuacha, atakuchukia. Hata kama una fedha, unajifanya tajiri, unajifanya una thamani, unajifanya unavaa vizuri, unapendeza, kumbe kitandani hamna, you are oppressed. Atakudharau, hata kuthamini, na utajiona wewe si wa thamani kabisa kwenye maisha yake. Lakini jambo la saba la kuzingatia na la mwisho, kumbuka, unapofika ndani umeshaingiza kabisa. Unapofika kule, emfanya taratibu, usimuumize, usilazima, do be gentle. Kumbuka kule ni sehemu ambazo ni laini. Unapolazimisha utamfanya kumpotezea ule utamu ambao angeupata, na unapomlazimisha na kumuumiza, ina maana ataona ni kero kwa kile kitu kinachofanyika. Usiende na mapresha kwa sababu oh, mzigo hivi. Sasa unalazimisha tu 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 kama ugomvi. Hiyo ni hatari, kwa sababu huenda ikuumize wewe na pia yeye itamwachia maumivu na atachukia lile tendo. Siku nyingine inawezekana asikupe, akubanie, na uanze kujiuliza, oh, mke wangu siku hizi ananibania, oh, unalia, lakini kumbe chanzo ni wewe. Zingatia haya, au hakika hautojutia, na tendo la ndoa kwa mke wako, mwenzi wako, mpenzi wako litakuwa la kistaarabu, la kiheshima, na litakutengenezea heshima kama wewe mwanaume, na hutoanza kusumbuka kutafuta mkongo, sijui kutafuta madawa, sijui kutafuta nini, kuangalia pono, kuangalia ex, kufanyaje. Hicho kitaondoka kwenye maisha yako, na mke wako atabaki salama, hatoshawishika na watu wa nje. Atakupenda kwa dhati, atakuthamini, atakujali na kuheshimu sana wewe mwanaume. Asante sana, zingatia hilo. Naitwa Johannes John. Kama huja subscribe, ile alama ya kengele ibonyeze, share, like na comment, tupate kujifunza zaidi.